Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena tumekutana katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu, na tuko na ndugu yetu huyu maarufu Malemba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze yeye pamoja na sisi katika mstari wa sawasawa, tukiwa tunajadiliana kuhusiana na mada ya nini maana na makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Sisi tukasema hii hadithi Mtume anakusudia dini yetu ya Kiislamu, mtu akiingiza kitu ambacho hakina asili katika dini, hicho kitu atarejeshewa mwenyewe. Ndugu yetu huyu akasema hapa Mtume anakusudia ukizusha kwenye mambo maalumu, ibada hizi zilizowekwa hizi, ukizusha zusha humo tu ndio wewe utakataliwa. Sasa mada hasa hapa ni hii, lakini huyu anajaribu kuingia katika kichochoro hiki na kichochoro hiki ili kukwepa hii mada, na sisi ni wajibu wetu kumjibu, yani kumtoa katika vile vichochoro na vichaka anavyojificha, alafu tumrejeshe katika mada. Mada hapa ni hii: nyinyi wazushi mnaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiteteeni hapa. Sasa ametoa video hii baada ya kile kichaka tulichomfichua cha al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amekuja na kichaka kingine sasa cha Ibn Hajar al-Asqalani, na huku namfichua kisha namrudisha tena katika mada ambayo iko juu ya meza. Lakini kabla sijaingia kwenye kufichua hicho kichaka, amenipa salamu huyu na tanbihi, na mimi ni mwingi wa shukurani, inshallah nitarejesha shukurani zangu kwake kama mtakavyomsikia hapa insha Allahu taala juu ya hii tanbihi aliyonipa. Kwa hiyo tuisikilize, alafu inshallah tumpe shukurani zake.
Ningependa kutoa tanbihi na nasaha fupi kwa ndugu yangu Muhammad Bachu na wafuasi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi zake zimekuja kwa lugha ya Kiarabu, na maneno ya wanawazuoni katika kusherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawazuoni wamesherehesha maneno ya Mtume kwa lugha ya Kiarabu. Ili uelewe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maneno ya wanawazuoni, ni lazima uwe waijua lugha ya Kiarabu vizuri sana na unaielewa, sio kujua tafsiri ya juu juu. Unaweza kuwa unajua tafsiri ya juu juu, translation, unasoma hili neno kwa lugha ya Kiswahili linaitwa hivi, neno hili kwa Kiswahili linaitwa hivi, lakini kuna maana ya ndani ambayo kwamba pengine lile neno limekusudiwa kitu fulani, lakini ukitukua ile tafsiri ya juu hutapata ile maana ya ndani.
Nadhani tumemsikia tanbihi yake aliyotupa na ni tanbihi nzuri, kwa hivyo tuna wajibu wa kuipokea na kumrejeshea shukrani zake. Tumekuelewa, lakini tunakuongezea kwamba ili mtu afike kwenye hayo mambo makubwa, kuelewa makusudio ya aya, makusudio ya hadithi, maneno ya wanavyuoni kwa undani, ili mpaka afike kujua lugha kwa kiwango hicho, anatakiwa apite kwanza kusoma nahau ili ajue kanuni za maneno na kuweza kuinyoosha ibara, aifahamu ile ibara kwanza kabla ya kuelewa makusudio ya wanavyuoni huko mbele. Ukishindwa kujua haya madogo huko mbele, hujui kitu wewe. Sasa ndugu yetu wewe, tunakuzindua tu, jisikilize.
Akasema wafihi, katika hii hadithi raddul muhdathati. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni manake ni yenye kurudisha na yenye kupinga yale mambo yenye kuzushwa na yenye kukataa mambo yenye kuzuliwa. Wa anna nahyu, wa anna nahyu, wa anna nahyu, na hili katazo ambalo kwamba limekuja kutoka maana hadithi, yaktadhi alfasadi, yaktadhi alfasadi, yaktadhi alfasadi, ni katazo ambalo kwamba limekataza mambo ya ufisadi, mambo maovu. Kama
Sikia maneno haya, yani kwenye ibara moja makosa mawili ya kipuuzi ya nahau, wa anna nahyu yaktadhi alfasadi. Sasa ikiwa mtu hujui mambo kama haya, kweli wewe ndo akuja mbele za watu kuambia watu tujueni lugha ya Kiarabu vizuri ili tufahamu maneno ya Mtume, uwe huisi nahau taiba balagha. Sasa kuonesha kwamba huku ghafilika, yani hujui, sikiza unavyorudia tena hapa mbele.
Ile alivyosema Al-Imam Nawawi aliposema fi ibtali al-munkarati, Na hapa amesema yaktadhi alfasadi.
Sasa hakuna yaktadhi alfasadi, ni wa anna nahya yaqtadhi alfasada, sio wa anna nahyu yaqtadhi alfasadi. Kwa hiyo tunakurejeshea, ni kama ulivyotuletea ukumbusho kwa wema kwamba tujue lugha ya Kiarabu hii, tuelewe maneno ya Mtume na kwanza na hau. Haya, hilo limepita insha Allah. Just ilikuwa ameleta shukurani au tanbihi, na sisi tumemrejeshea shukurani hizo kwa kiasi kama hicho. Sasa tunaingia katika maudhu ambayo iko katika meza aliyokuja nayo ndugu yetu huyu kuhusiana maneno ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Ni maelezo muhimu hususan kwa wale wanafunzi na wale ambao wanasomesha na wale wanalingania. Ni maelezo muhimu katika kikao hiki cha leo kuelewa shubha na hii namna ya kuijibu hii shubha aliyoileta huyu bwana. Pointi imeanzia wapi? Pointi imeanzia kwenye maneno ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar aliposema fa inna ma'nahu, hakika maana ya hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Maana yake nini? Man ikhtara'a fi din, ni mtu yoyote atakayezusha katika dini, ma la yashhadu lahu aslun min usulihi, akazusha kitu ambacho hakitolewi ushahidi na msingi wowote katika misingi ya dini ya Kiislamu, fala yultafatu ilaihi, basi kitu hicho hakiangaliwi, hakigeukiwi, hakizingatiwi. Hapa huyu bwana akaja akasema Imam Ibn Hajar kuonesha kwamba makusudio yake sio kila kitu katika dini. Ye mwenyewe amekubali kusoma Qur'ani makaburini na hajazingatia kwamba hilo jambo ni uzushi. Yaani huyu kiwango chake cha elimu kimefikia hapa. Bidaa ni zote, na pale mwanachuoni anapoteleza tunawabainishia watu na kuwatahadharisha. Je, anayesema kwamba Ibn Hajar kateleza ni mimi au ni vitabu? Ndio tunakwenda kuangalia leo insha Allahu taala. Kitabu hiki kiko mbele yangu hapa, Fathu Albari cha Ibn Hajar al-Asqalani, lakini kabla sijasoma mimi tumsikilize yeye Malemba, halafu nirudi kwenye kuonyesha kosa la al-Imam Ibn Hajar na wengine mfano wake liko wapi kwenye haya maelezo ambayo tutayasoma insha Allahu taala kwa mujibu wa vitabu vya wanavyuoni. Anasema ndugu yetu Malemba hivi,
Kuwa mlango wa 55 babu minal kabairi alla yastatira min baulihi, akieleza hadithi ile ya vijiti. Akieleza hadithi gani? Ile ya vijiti. Marra nabii
hadithi ya vijiti anayokusudia hapa, hii kesi iliyopo, pengine kuna wengine ni wapi hawaelewi dini au mambo katika dini yanaenda vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pahala kuna makaburi, akawaambia maswahaba wake, haya makaburi mawili wanaadhibiwa hapa hawa. Huyu mmoja alikuwa akikojoa hajichungi na mikojo, na huyu mmoja alikuwa anaishi kwa tabia ya umbea. Kwa hivyo Mtume sallam akaitisha makuti mawili yapasuliwe pale mbele yake Mtume sallam, au katika riwaya akayapasua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande mmoja akachomeka kwenye kaburi hili, upande mmoja akachomeka kwenye kaburi hili. Akaulizwa na maswahaba, mbona unafanya hivi? Maanake maswahaba hawajawahi kumuona Mtume akifanya hivyo. Ndio kwanza wale watu ndio wanafanyiwa hivyo, na baada ya hapo Mtume hajafanya tena. Mbona hawa watu hawafanyie hivi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda Allah akawapunguzia adhabu kwa muda ambao haya makuti yatabakia hapa kuwa mabichi. Yani yatakapokauka ile adhabu itafanyaje? Itarudi tena kama ilivyokuwa. Ndio hii hadithi anayokusudia hapa. Ehe, hadithi hii ya Mtume kuchomeka makuti yale kwenye makaburi inahusiana vipi na kusoma Qur'ani makaburini? Ndio hapa sasa Ibn Hajar anakwenda kutueleza amepatapata vipi kusoma Qur'ani makaburini kupitia hadithi hii. Atondeni tukasikilize sasa.
sallallahu alaihi wasallam. Ile ukisoma maelezo ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani utakwenda moja kwa moja mpaka katika ukurasa nambari 546, chini kabisa hapo al-Imam alipokuwa akitoa maelezo akasema hivi: innal maana waqad qila innal maana fihi annahu yusabbihu ma dama ratban fayahsilu at-takhfif bibarakati at-tasbih.
Fayahsulu, fayahsulu, sio fayahsulu.
Imesemekana ya kwamba maana ya hii hadithi ni kwamba ile miti inafanya tasbih
Naomba musikilize vizuri hiki kipengele hiki ndio kipengele ambacho mimi kimeniweka hapa na kijibu leo. Sikilizeni vizuri sana.
maadamu bado ile miti ina unyevu unyevu haijakauka.
Ngoja nikirudishe mwanzo, nataka mkisikize vizuri sana hichi kipande. Sikiza hapa,
Maana ya hii hadithi ni kwamba ile miti inafanya tasbih, maadamu bado ile miti ina unyevu unyevu haijakauka, basi inaleta tasbih, maanake haijakufa ile miti inaleta tasbih. Tasbih zile, baraka ya ile tasbihi
sikiza vizuri.
kumsabihi Mwenyezi Mungu, ile miti ikawa ni takhfifu, wale maiti wanahafifishiwa adhabu kwa baraka ya ile tasbihi.
Nadhani yote mmesikia vizuri. Then hii ndio pointi ya msingi iliyompelekea Ibn Hajar aone kwamba basi kusoma Qur'ani pia ni mlango bora zaidi. Akanukuu Ibn Hajar kauli akaiweka hapa, na huko mwisho baadaye akaisapoti na kuitetea. Sasa mimi na wewe sasa hivi tunaingia katika chumba cha upasuaji kwenda kutoboa hili jipu. Je, kweli yale majiti yaliyochomekwa yalikuwa yakimsabihi Mungu? Na kwa sababu yakimsabihi Mungu ndo ikapelekea wale wapunguziwe adhabu? Hii ndiyo pointi. Yaani usipeleke akili yako kwenye kitu chochote. Pointi ni kweli yale majiti yalikuwa yakimsabihi Mungu, kule kumsabihi kwake yakapelekea baraka zake wale watu kupunguziwa adhabu. Hii ndo tunaijadili hii. Ikiwa ni kweli, basi Ibn Hajar alipatia katika msimamo wake tutakaotaja mbele. Ikiwa si kweli, manake amekosea kama binadamu. Mwenyezi Mungu atampa ujira mara moja kwa jitihada yake, na sisi hatutakiwi kufuata makosa ya watu ambao wamekosea. Sasa tuingie katika kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani ambacho tunakiona hapa. Ibn Hajar alikuwa akimnukuu al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, akataja maelezo yake, kisha akafika kusema hivi: waqad qila, na kwa hakika pamesemwa, innal ma'na fihi an yusabbih, katika hichi kitabu hakika maana kwenye hadithi ile Mtume kachomeka yale madude, maana yake nini? Yale madude yataleta tasbihi yale, maadama ratban, kwa muda wa kudumu bado ni mabichi, hayajakauka. Yakiwa yanaleta tasbihi, fayahsulu takhfifu. Hapa ndo kwenye pointi, itapatikana kule kupunguziwa adhabu kwa wale waliozikwa, bibarakati tasbihi, kwa baraka za tasbihi. Je, ni kweli? Kama ni kweli, haya maelezo yote atakayotaja Ibn Hajar huko mbele amepatia. Kama sio kweli, Ibn Hajar maelezo yote atakayotaja huko mbele amekosea. Sasa tuendeni tukatibu kuonyesha hili jambo ni kweli au sio kweli. Tukija katika kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi Al-Ijaz, anasema Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa amma gharsuhu shiqqa al-asib, ama kile kitendo cha Mtume kuchomeka ala al-qabraini, kwenye yale makaburi mawili, Mtume alichomeka yale mapande ya yale matawi ya mtende, alichomeka huku, alichomeka na huku. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema baada ya kuchomeka, la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, huenda wakapunguziwa adhabu kwa muda wote ambayo haya madude hayajakauka. Nini maana ya kule kuchomeka na maneno haya Mtume kuambatanisha? Asema al-Imamu an-Nawawi, famaanahu, basi maana yake annahu, kwamba yeye Mtume Muhammad saala Allah ta'ala, alimuomba dua Allah mtukufu, lahuma, kwa ajili ya hawa maiti. Mtume ameomba dua kumuomba Allah kwa ajili ya hawa maiti. Arrahmata, alimuomba kwanza rehma awarehemu, wartifaa aladhabi, na kuondoka kwa adhabu, au takhfifahu, au kuipunguza ile adhabu. Mtume anamuomba Allah wapunguzie adhabu hawa, anhuma muddata rutubatihima, kwa muda wote yale madude yatakapokuwa mabichi, basi adhabu ipungue, yatakapokauka ile adhabu itarudi kama kawaida. Asema al-Imamu an-Nawawi, wa hadha libarakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hili tukio hili ni kwa sababu ya baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kaomba dua, akachukua majiti, ya Rabbi, wapunguzie adhabu waja wako hawa kwa muda haya majiti ninayochomeka haya yakiwa yatabakia kuwa mabichi. Kwa hivyo al-Imamu an-Nawawi anakhalifiana na kauli iliyoletwa na Ibn Hajar al-Asqalani. Yani hii ni msimamo wa Imamu an-Nawawi.
Hapa hajanukuu labda kuna watu wamesema, anasema yeye. Kuna baadhi ya vitabu anaweza mtu akaleta Imamu na kuna kunukuu na kuna kuleta msimamo. Imamu Nawawi anasema hii ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu turudi kidogo katika Fathul Bari. Katika Fathul Bari ambayo ameileta huyu Malemba, anasema Ibn Hajar, maana yake yale majiti yanaleta tasbihi yakiwa yako mabichi. Yakileta tasbihi ndiyo hupatikana kile kitendo cha kupunguziwa adhabu kwa baraka ya tasbihi. Imamu Nawawi anasema Mtume aliomba dua, kwa sababu Mtume kaomba dua ndo wale watu wakapunguziwa adhabu kwa baraka ya Mtume. Hizi ni kauli mbili tofauti. Tunamtafuta nani mwenye usawa kwa mujibu wa dalili. Nimesema Ibn Hajar ikithibiti yuko sawa, maana yake hoja anazokuja kuzijenga mbele za kusoma Qur'ani zote ziko sawa. Tukithibitisha kwamba hayuko sawa, maana yake amekosea, Mwenyezi Mungu amsamehe na ashapata ujira mara moja kwa kujitahidi kama ni mwanachuoni. Twende kwenye vitabu tukaone nani yuko sawa baina ya wanaosema dua ya Mtume ndo ilopunguza adhabu kwa baraka zake, au je yale madude yalikuwa akileta tasbihi ndo akapunguziwa adhabu? Tunakwenda kwa ushahidi na vitabu. Tukisoma katika kitabu hiki ninachokisoma hivi sasa ni Kashful Mushkil hiki. Anasema mwenye hichi kitabu qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema katika hadithi sahihi aliyotoa Imam Muslim, inni marartu biqabraini yu'adhabani, amwambia Jabir, mimi nimepita kwenye haya makaburi mawili, hawa watu nikawakuta wanaadhibiwa. Fa ahbabtu, mimi Mtume mimi nikapendelea, bishafaati, kwa uombezi wangu, kwa uombezi wangu mimi ndiye niliyeombea, nikaombea an yurafaha anhuma, wapunguziwe ile adhabu, maadama hadha alghusnani ratbaini, kwa muda wa kudumu haya madude haya bado yako mabichi, hayajakauka. Hii hadithi hii inasema mimi Mtume nimependelea kuwaombea dua wapunguziwe angalau kwa huu muda ambao haya madude yatakuwa mabichi. Mtume mwenyewe ndo anasema hivyo. Mwenye kitabu anamaliza kwa kusema wa hadha kana libarakati shafaatihi, na jambo hili lilikuwa kwa baraka ya uombezi wa Mtume. Kumbe Mtume ndo aliombea kwa hadithi hii. Baraka zile za yale maombezi na dua alizoombea zikasaidia wale watu wapunguziwe adhabu, na adhabu ile ilipungua kwa muda gani? Kwa muda ambao yale majiti aliyoyachomeka Mtume pale yatabakia kuwa mabichi. Kwa mujibu wa haya maelezo, tunaona wazi kwamba kauli ya Ibn Hajar ni kauli ambayo ina makosa. Kivipi? Ibn Hajar anasema wamesema wanavyuoni, ananukuu na hii kauli anaitetea, maana ya Mtume kuchomeka yale majiti ni kwamba yale majiti yataleta tasbihi kwa muda wote ambao yako mabichi. Yakileta tasbihi, wale watu watapunguziwa adhabu kwa baraka ya zile tasbihi. Huku Mtume anasema mimi nimeomba dua Allah awapunguzie adhabu, na adhabu hiyo itapungua kwa muda haya madude yako mabichi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo bila shaka kina Nawawi na wengineo waliosema kwamba dua ya Mtume ndio ilopunguza adhabu wana hoja kwa mujibu wa hadithi hii aliyoitaja al-Imam Muslim kutoka kwa Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa swali la msingi linakuja, Malemba, ukija katika video yako baadaye kwa mbele, njoo utujibu swali la msingi kwa utaratibu bila papara. Ni wapi amepata Imam Ibn Hajar al-Asqalani ili awe hajakosea yeye na wenziwe, Mwenyezi Mungu awasamehe na atunufaishe na elimu zao. Ni wapi wamepata kwamba yale majiti yalikuwa yanaleta tasbihi pale? Yalipoleta tasbihi, zile tasbihi ndo zikapelekea wao wapate baraka ya kupunguziwa nini? Kupunguziwa adhabu. Ni wapi Mtume au Qur'ani imezungumza hivyo? Wapi? Kama ni maneno ya watu tu ndo tunasema kila siku binadamu pia hukosea. Upande wa pili huku kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukija katika kitabu hiki cha al-Imam al-Khattabi ambaye huyu ndo alikuwa akinukuliwa na Ibn Hajar al-Asqalani. Katika kitabu chake Maalim Sunan anasema hivi: wa amma gharsuhu shiqa al-asib, ama kile kitendo cha Mtume kuchomeka lile pande la ule mti mtende, ala al-qabri, akalichomeka juu ya kabri, Wa qawluhu, na akasema Mtume, la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, huenda Allah akawapunguzia adhabu kwa muda ambao halijafanya nini, halijakauka. Nini maana yake? Anasema fa innahu min nahiyati tabarruki bi athari nabii, hili tendo limekuja hivi kwa namna ya kupata baraka kwa athari za Mtume, sio yale madude ndo yanapeleka baraka kama alivyosema al-Imamu Ibn Hajar, yale madude yanaleta tasbihi kisha baraka zake ndo huondosha adhabu. Hapana, kumbe ni baraka za athari ya Mtume. Sikiza maneno haya, wa duaihi, na dua ya Mtume, bitakhfifi anhuma, kwa wale watu kupunguziwa adhabu. Ndiyo maana nikasema tukibaini kwamba Ibn Hajar amepatia pale aliposema yale majiti yalikuwa yanaleta tasbihi, zile tasbihi zikasababisha kupunguziwa adhabu wale watu, akiwa yuko sawa kwenye hii ibara, basi kila ninachokisema mbele hata basi Qur'ani itakuwa ni bora zaidi, atakuwa kapatia, kwa sababu Qur'ani ina baraka nyingi kuliko yale majiti. Ni kweli, lakini mpaka hii hoja kwanza iwe kweli ndio tunaitibu hapa. Hii hoja ni kweli? Ikiwa kakosea, manake na hata hichi anachokuja kukitaja mbele kwenye Qur'ani ni cha makosa, kwa sababu msingi aliyojengea hoja ni mbovu na hichi kilichojengewa ni kibovu. Hii ni elimu, haihitaji papara. Anasema dua ya Mtume ya wale watu kupunguziwa adhabu, wa kaannahu sallallahu alayhi wasallam ja'ala muddata baqa'i nadawati fihima haddan lima waqa'at bihi almas'ala min takhfifi al'adhabi anhuma. Sikiza maneno haya, asema kana kwamba ukiangalia lile tukio, kana kwamba Mtume alijalia ule muda ambao yale makuti yatabakia kuwa mabichi, ule ndo muda, yani limit, ndo kiwango alichokiweka Mtume cha hili tukio la hawa watu kupunguziwa adhabu. Yani kwa hiyo hapa dua ya Mtume ni mbali na haya makuti kazi yake ni mbali. Mtume kaomba dua, ile dua ikaleta natija ya hawa watu kupunguziwa adhabu, kisha Mtume akaweka limitation ya hiyo adhabu kupungua kwa kupitia yale makuti. Yani vitu viwili tofauti, kila kimoja kina function yake. Adhabu imepungua kwa sababu ya dua za Mtume, ndo aloomba yeye, hadithi tumetaja. Haya makuti yanafanya nini? Haya makuti kazi yake moja tu, yamekuja hapa kuweka limitation. Hii dua ya Mtume itafanya kazi we mpaka haya makuti yakauke, imeisha. Kwa hiyo hoja ya Ibn Hajar kwamba makuti ndo alikuwa analeta tasbihi, kwa baraka ya makuti ndo wale watu wakapunguziwa adhabu, inakufa automatically kwa hadithi ya Mtume. Mtume asema mimi ndo nimeomba. Anasema walaysa dhalika min ajli anna fil jarid arratbi maana laysa fil yabis, na haimaanishi kabisa, hamna, haimaanishi ya kwamba lile kuti likiwa bichi linakuwa lina function maalumu ambayo haipatikani kwenye kuti kavu. Al-Imam anasema Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, haimaanishi hivyo kwamba eti kuti likiwa bichi ndo limekaa linamsabihi Mungu, linamsabihi Mungu we, lakini kuti kavu halimsabihi Mungu. Hiyo kitu hamna, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema vitu vyote vinamsabihi yeye. Kuti likiwa bichi linamsabihi Allah, na kuti likiwa kavu pia linamsabihi Allah. Mfano mmoja tu alioutaja al-Imam an-Nawawi, sitouweka hapa, lakini ikibidi kwenye vikao mbele akileta ubishi nitauweka. Imam an-Nawawi asema kigogo alichokuwa Mtume akisimama juu yake msikitini, kigogo kile kilikuwa kishakauka, na siku ilipobadilishwa membar, Mtume akatengezewa mimbar, kile kigogo kililia kuonesha kwamba mimi nishakosa baraka za kusimamiwa na kukanyagwa na Mtume. Anasema Imamu Nawawi, hii ni dalili ya wazi, sio vitu vibichi vibichi tu ndio vinamsabihi Mungu, hata vilivyokauka. Hichi kigogo kilikuwa kishakauka kitambo. Kwa hivyo Al-Khattabi anasema haimaanishi kwamba lile kuti pale bichi eti ndo lina function kubwa, ikishakukauka ile function imepotea. Hapana, lile kuti limewekwa pale kwa ajili ya kudhibiti muda wa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malemba anaweza akasema mimi sijaelewa hapo bado, nipeleke mbele. Nitakupeleka mbele ndugu yangu, njoo. Anasema Al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Irwaul Ghalil, anasema maneno muhimu. Anasema hivi, faida: qad jaa fi hadithi Jabir at-Tawil fi sahih Muslim, imekuja katika hadithi ya sahaba wa Mtume Jabir ambayo imetajwa katika sahih Muslim. Hadithi ni refu, lakini ndani yake imekuja nini? Bayanu, imekuja bayana, ubainifu, At-takhfif almadhkur fi alhadithi, bayanu at-takhfif almadhkuri fi alhadithi, kile kitendo cha kupunguziwa adhabu kilichotajwa katika hadithi kwamba hawa watu watapunguziwa adhabu. Sababu ya kupunguziwa adhabu Mtume kaeka bayana kwenye hii hadithi ya Jabir, hatuna mashaka tena. Anasema bayana yenyewe ni ipi? Wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni hii kauli ya Mtume aliposema hivi, inni marartu biqabraini yu'adhabani, hakika mimi nilipita kwenye makaburi mawili, hawa watu wanaadhibiwa. Fa ahbabtu, mimi Mtume nikapendelea, bishafaati, kwa uombezi wangu, mimi ndo nikapendelea niwaombee, an yurafaha anhuma, waondoshewe ile adhabu na kupunguziwa ile adhabu, maadama alghusnani ratbaini, kwa muda wote yatakayobakia yale makuti yakiwa ni mabichi. Anasema Albani, fahadha nassun, haya ni maelezo, hii ni dalili ala anna takhfifa, kwamba kule kupunguza adhabu. Turudi kidogo kwenye Fathul Bari. Ibn Hajar anasema adhabu ilipungua kwa sababu gani? Ndio tunajadili Ibn Hajar kapatia au kakosea. Tukibaini kapatia, maanake maelezo ya mbele yote atakayotaja kapatia. Tukibaini kakosea, maanake maelezo ya mbele yote hayana msingi, kwa sababu msingi amejengewa msingi wa makosa. Ibn Hajar anasema fayahsulu takhfifu, haya fayahsulu at-takhfifu bibarakati tasbihi, inapatikana kupungua adhabu kwa sababu ya baraka za tasbihi. Huku vitabu vinasema hapana. Fahadha nasun, hii tunayo hadithi ya wazi, ala anna takhfifa, kwamba kupungua kwa adhabu ya wale watu, sababu yake shafaatu sallallahu alaihi wasallam wa duauhu lahuma, ni uombezi na dua za Mtume alizoombea wale watu. Hadithi iko wazi. Anasema wa anna ratabata alghusnaini, na kwamba ule umaji umaji wa yale makuti aliyoyachomeka Mtume, kwa sababu bado ni mabichi mabichi, ule ubichi ubichi wake ule, innama hiya alamatun, ile ilikuwa ni alama tu. Alama ya nini? Limuddati tarfihi anhuma, alama ya kuonyesha muda wa wale watu kupunguziwa adhabu. Umeona vitu viwili tofauti. Kilichoondosha adhabu ni nini? Dua ya Mtume. Haya makuti yanafanya kazi gani? Yanafanya kazi ya kudhibiti hii dua itawasaidia kwa muda gani? Kwa muda ambao haya madude bado hayajakauka. Hivyo tu ndivyo inavyotajwa katika vitabu. Asema walaisat sababan, wala yale makuti yale kule kuwa maji mabichi mabichi sio sababu. Haya maneno aje Malemba ayapinge vizuri sana, na akija akiyapinga asilete bla bla balbala balbala. Hapa pana hadithi Mtume kasema mimi ndo nimeomba dua. Huwezi kuipinga hadithi hii isipokuwa kwa hadithi, si maneno ya watu. Kwa hiyo mimi niko hapa kuithibitisha hadithi hii kwamba Ibn Hajar amekosea kama binadamu. Jambo la kusoma Qur'ani kwenye makaburi halina msingi na dalili kwenye Uislamu. Watu wamesema sema tu, huyu kaokota huku, huyu kaokota huku, msingi wa dalili hakuna. Washakosea hawa wanavyuoni, washapata ujira mara moja. Mimi na wewe haturuhusiwi kuwafuata katika makosa yao. Sasa hichi kichaka ambacho huyu anajifichia leo ndo tunakitibu kama hivi. Kwa hivyo Albani anasema walaisat sababan, wala ile ilikuwa sio sababu. Mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa nimejaribu kukukinaisha kwamba hii kauli ya Ibn Hajar sio kauli ya sawasawa aliposema maana ile hadithi Mtume alichomeka yale madude ni kwamba yale madude ndo yalikuwa yanaleta tasbihi kwa muda wote ambao yatabakia yako mabichi. Kwa hivyo itapatikana sasa kwa tasbihi zile ndo wale watu wanapunguziwa adhabu kwa baraka ya tasbihi zile. Sasa tushafahamu kwamba haya maneno si maneno ya sawa sawa. Usawa ni Mtume ndo alowaombea dua wale watu wakapunguziwa adhabu. Ikiwa sio sawa, watu wa kanuni na sheria wanasema kwamba msingi mbovu hauwezi kujenga jengo zima. Msingi ukiwa mbovu, kinachokuja mbele lazima kitakuwa kibovu. Kwa hivyo haya maelezo tunaanza kuyasoma hapa sasa hivi. Haya maelezo yote katika sheria ni mabovu. Kwa nini? Kwa sababu msingi alijengea. Angalia, asema hivi, nimepiga duara hapa. Wa ala hadha, na juu ya haya tuliyoyataja. Yani Ibn Hajar asingeweza kujenga hoja kama si haya yaliyopita. Na haya maneno sio dhabiti ya Ibn Hajar. Ibn Hajar ananukuu, isipokuwa yeye anayakubali, lakini ananukuu. Anasema wa ala hadha, na juu ya msingi huu, huu msingi tulioutaja kwamba lile kuti linaleta tasbihi, tasbihi Inawapunguzia wale watu adhabu. Lile kuti lile limeweza kuwasaidia wale watu kwa tasbihi. Umeona msingi huu? Umeona msingi huu? Asema mimi najengea hoja msingi huu. Wa ala hadha, na juu ya msingi huo ambao sisi tushaona kwamba ni msingi mbovu. Anasema fayutradu fi kulli ma fihi rutuba, utatumika msingi huu katika kila ambacho ndani yake kitu hicho kina umaji umaji, min al-ashjari wa ghairiha, katika miti na vitu vingine, vitu vyote vibichi vibichi tunaweza kuviweka juu ya kaburi vikamsaidia maiti kama yalivyomsaidia yale makuti. Kwa hiyo huu msingi tunasema madhali ni mbovu, na hichi anachokiruhusu Ibn Hajar ni kibovu. Anasema wakadhalika fi ma fihi baraka kadhikri, na hivyo hivyo katika vitu ambavyo vinaonekana ndani yake vina baraka, kwa mfano dhikri ya kumtaja Mungu, wa tilawati alqur'ani, na kusoma Qur'ani, min babil aula, ni katika mlango uliokuwa bora zaidi. Sasa huu msingi huu wa kusoma Qur'ani makaburini kajengea kwenye hoja gani? Hoja ya yale madude yalipoleta tasbihi yaliwasaidia wale watu kuwabariki wakapunguzwa adhabu. Kwa hivyo na Qur'ani nayo itakwenda kusaidia, kwa sababu msingi ule ni mbovu. Hii hoja nayo ishakuwa mbovu. Muhimu hapa tumesema sisi kwamba maelezo haya ya Ibn Hajar al-Asqalani ni maelezo ya makosa, kwa sababu msingi aliojengea ni msingi wa makosa. Muda wangu umekwenda sana na nina vitabu vingi nimeviweka hapa, naomba nimalizie kitabu hiki kimoja tu. Kitabu hiki kimoja kimefunga full stop, na ndo hapo najenga hoja kisha namrudisha tena bwana mkubwa katika mada. Maelezo anasema hivi, anasema huyu mwenye kitabu Al-Mufhim lima ashkala fi Sahih Muslim, asema hivi, misimamo iko mitatu. Misimamo iko mitatu. Nahitaji misimamo yote kisha tunafunga hoja. Asema faminhum man qala, wapo wanavyuoni waliosema innahu uhiya ilayhi annahu yukhaffafu anhuma madama ratbaini. Wako watu waliosema mtume pale alipewa wahi, hawa watu tutawapunguza, Allah atawapunguzia adhabu kwa muda wote haya majiti yatakuwa yako mabichi. Asema sasa wa hadha fihi bu'dun, lakini kauli hii iko mbali sana, yani haina misingi kabisa. Kwa nini? Liqaulihi la'allahu, kwa sababu mtume kasema la'allahu, huenda wakapunguziwa adhabu. Sasa anajenga hoja, walau uhiya ilaihi lamahtaja ila taraji, lau kama angelikuwa kashafunuliwa wahi na Allah, kashaambiwa hawa tutawapunguzia adhabu majiti haya yakibakia hapa mpaka yakauke. Kama angelikuwa kashaambiwa hivyo, kwa nini aseme huenda? Kwa hivyo hii hoja ya kwanza inakufa. Kauli ya kwanza hiyo ipo, lakini haina nguvu, yani iko mbali sana. Waqila, sasa hii kauli ya pili ndo kauli ya kina Ibn Hajar, tusikilizeni mpaka kauli ya tatu. Asema wakasema kundi la pili, liannahuma, kwa sababu yale madude mawili yaliyochomekwa, maadama ratubaini yusabbihani, kwa ule muda wote yakibakia pale mabichi hayajakauka, basi yatakuwa yanafanya tasbihi tu, yanafanya tasbihi tu, yanafanya tasbihi tu. Ni wanasema hakuna hadithi, wanasema fa inna rutubatahuma hayatahuma, fa inna rutubatahuma hayatuhuma, hakika yale madude kile yakibakia kuwa mabichi ndo yanakuwa yako hai. Wa ukhidha min hadha, asema sasa kwa kupitia hapa ndo ikachukuliwa at-ta'wil. Wa ukhidha min hadha at-ta'wil, wakachukua kwa kupitia ta'wili hii jawazu alqira'ati wadhikri ala alqabri, kwamba kumbe inajuzu kusoma Qur'ani na kufanya dhikri juu ya kaburi. Hii ni kauli ya pili ambayo tushaibatilisha hapo mwanzo. Halafu hapa vile vile nataka tutulize akili. Kumbe yule mzee alikuja akatudanganya hapa. Yule mzee alikuja, huyu mzee huyu alikuja akatudanganya hapa. Sikiza.
Amesema Ibn Kathir alipokuwa akifasiri ile aya inayosema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, akapokea riwaya isemayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mwisho wa mwaka, kila pinduko za mwaka alikuwa anakwenda katika makabri ya shuhada Uhud pale kwa ami yake Hamza na wengine, alikuwa anafika pale anasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Sasa waulize, hii ni Qur'ani sio Qur'ani? Mtume kaisoma hakuisoma? Kaisomea makaburini au msikiti wa Manyema?
Kumbe maneno haya ilikuwa ni maneno ya uongo kwamba mtume kaenda kusoma Qur'ani makaburini. Kumbe hata hao wanaosema Tunakubali Qur'ani isome makaburini. Hoja sio kwamba Mtume kaenda kusoma Qur'ani makaburini. Kumbe hoja yao ni majiti Mtume kachomeka. Yale majiti yale yalikuwa yanaleta tasbihi pale. Zile tasbihi ndo zikawasaidia wale watu. Basi kama majiti yale yamewasaidia, Qur'ani ni bora zaidi, ina msaada mkubwa. Kumbe hoja ni hiyo, akili tu imetumika hivyo, akili tu. Sasa hii hoja ni mbovu, kwa hivyo hata hii ushahidi ni mbovu. Kwa hivyo hoja imekuja kujengwa katika ushahidi mbovu. Afaman asasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Msingi ukiwa mbovu, hoja inaporomoka. Msingi ukiwa madhubuti, hoja inasimama. Kwa hivyo huyu mzee kumbe alikuja hapa akaleta maneno ya uongo. Huyo mzee tusimshughulikie sana. Kauli ya tatu asema waqila, na pamesemwa kauli ya tatu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shafa'a lahuma, kwa sababu mtume aliwaombea msamaha wale watu, ndio maana wakapunguziwa adhabu. Wadaa bi an yukhaffafa anhuma, na akaomba dua wapunguziwe adhabu. Maadama ratubaini, kwa muda wote yale madude yatakuwa hayajakauka, wapunguziwe adhabu. Asema waqad dalla ala hadha hadithu Jabir alladhi yati fi akhiri alkitabi fi hadithi alqabraini. Na kauli hii ya tatu imejuilishwa na hadithi ya Jabir, maana kauli hii ina dalili. Mtume ndo kaomba dua. Hadithi ya Jabir iliyoko mwisho wa kitabu itakuja huko, anasema qala fihi, Mtume kasema katika hadithi hii, fa ahbabtu bi shafaati, mimi nikapendelea mimi Mtume kwa uombezi wangu, an yurafaha anhuma dhalik, waondoshewe wapunguziwe hiyo adhabu, maadama alqadhibani ratubaini, kwa muda ambao yale madude yatabakia kuwa yako mabichi. Sasa anafunga mwenye kitabu anasema hivi, fa in kanat alqadhiyatu wahidatan, ikiwa hili tukio ni tukio moja, yani hadithi ya Ibn Abbas na hadithi ya Jabir, ikiwa zote zazungumzia tukio moja, riwaya tu tofauti, wa huwa dhahir, asema na hiyo ndiyo dhahiri, yani yeye anatia nguvu kwamba hili tukio lilikuwa ni tukio moja, pamoja kwamba wako baadhi wanavyona wanasema hili tukio tofauti, hili tofauti. Imam An-Nawawi anasema hili tukio lilikuwa tukio moja tu, na hawa wanavyuoni wengine wanasema hili tukio lilikuwa ni tukio moja tu. Mtume kapita kaambiwa hawa watu wanaadhibiwa, akaona awaombee dua kwa Allah kuchomeka yale majude pale. Tukio ni moja tu. Sasa sema ikiwa tukio hili ni moja, fala mazida ala hadha fil bayani, kwa hivyo hakuna zaidi ya hapa katika kubainisha hii kauli ya tatu hii, hakuna zaidi ya hapo, kwa sababu hii kauli ina hadithi ya Mtume, Mtume ndo kaomba dua. Kauli ya pili kwamba yale madude yanaleta tasbihi, sijui tasbihi zile ndo zina sijui ni, hii kauli haina dalili. Kauli ya kwanza ndo mbovu kabisa. Kauli ya tatu ndiyo kauli ambayo anasema hakuna zaidi ya hapa katika kuleta ubainifu baada ya huu, hakuna zaidi hapo. Sasa hapa ndo najenga hoja kisha nafungia mada yangu. Malemba, ili maneno ya Ibn Hajar yawe yako sawa, mi nasema ni maneno ambayo wamekosea, hayako sawa. Kwa hivyo msingi wa kusoma Qur'ani umejengwa kwenye hoja mbovu, maneno hayako sawa, kwa hiyo hoja itakuwa hakuna. Bado pale pale Mwenyezi Mungu atawapa ujira mara moja, wamejitahidi. Kama haya maneno yako sawa, tuletee hadithi moja sahihi ambayo wametegemea kama tulivyotegemea sisi kwenye hadithi ya Mtume. Mtume ndo kaomba dua, yale madude hayakuwa eti yakiwasaidia kwa sababu ya tasbihi. Hakuna, Mtume ndo kaomba dua. Lete hadithi moja kutoka kwa Ibn Hajar al-Asqalani, anasema hii ndo hadithi yetu tumetegemea, haya madude alikuwa anaomba dua. Kinyume na hivyo, huwezi kutumia akili yanaleta tasbihi, yamewasaidia, wakati huku kuna hadithi Mtume anasema mwenyewe, mimi ndo nimeomba dua hawa watu wapunguziwe adhabu. Kichaka hiki ndo nishakufichua hapo, ondoka hapo hapo huko. Hawa wanavyuoni wanakosea, wanateleza, Mwenyezi Mungu anawapa ujira mara moja. Hutaki kukubali hilo, utazidi kuaibika kila siku kila siku kila siku. Wanavyuoni hawa ni binadamu, wanakwenda wanapatia, wanakwenda wanakosea. Sisi hatutakiwi kufuata makosa yao. Hapo mimi nimemaliza na kurudisha katika mada. Mada hapa, nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema
Kitu ambacho kwamba kinamtatiza ndugu yetu ni mahala paliposema man ahdatha fi amrina hadha, na tutafafanua masala ya man ahdatha fi amrina hadha. Hapo katika fi amrina hadha ndiyo pointi kubwa iko hapo. Ma laisa minhu na wala na ma laisa fihi, hapo hakuna pointi kubwa. Pointi kubwa iko katika man ahdatha fi amrina hadha. Hiyo fi amrina hadha hiyo ndio yataka ufafanuzi na ukaguzi wa uhakika wa kielimu.
man ahdatha fi amrina hadha, fi amrina hadha. Hii ndo mada yetu hapa, ili kuweza kuteketeza uzushi wote mnaoleta katika dini ya Allah subhanahu Subhanahu wa ta'ala, wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.